Adui hivi adui amesimamia Minembwe Centre. Mu Minembwe Centre ndio tuko na ndio tuko tunapigania. Tulimupika Kalingi, tukamnyang'anya Kalingi. Kalingi ya kwanza na Kalingi ya pili tulimnyang'anya Kalingi, na ile Mikenge tumeisha kunyang'anya. Mingine yote hii yenye mko mnaona ngambo kule tushainyang'anya.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Jambo sana.
Labda kwa majina?
Ni wa Ubwila Mwila DALTO, niko msemaji yani porte parole wa Wazalendo Sud Kivu.
Labda kwa wale ambao wanatazama kupitia vyombo vya habari siku ya leo, wangependa kujua hapa tuko wapi?
Hapa tuko fasi hapa hii eneo tuko Point Zero.
Point Zero.
Hapa ni Point Zero. Ukitoka hapa unaenda Mikenge, ukitoka hapa unaenda Kalingi.
Labda nikumbushe kwamba wewe ambao unatufuatilia kupitia runinga za vyombo vya habari siku ya leo, Point Zero ilikamatiwa na wazalendo miezi sasa kadhaa na wazalendo wako hapa. Labda watu wangependa kujua hali iko namna gani huko Mikenge.
Mikenge hali iko nzuri, japo kuko matake au mapambano kidogo kidogo ya adui. Wakati tulimpiga Mikenge, wakati tulimtosha Mikenge tariki au le premier mars 2026, wakati tulimtosha adui pale, adui alionekana wa kusambaratika, na wakati adui alionekana wa kusambaratika, ndio wako wanajitoa, wanajitokeza, wanakuja kufanya bumatake bumared, lakini hali kwa sasa iko sous control pale Mikenge.
Labda kwa raia ambayo ilikuwa inaishi pale Mikenge lakini kwa sawa hapo, labda nini gani ungependa kuambia ili waweze kurudia katika makao yao?
Mimi niko nafika Mikenge kila mara, mimi kama vile msemaji.
Ndiyo.
Unajua mimi kama vile msemaji ndio niko na habari ya kuambia raia na waambia mfanye hivi mfanye hivi. Niko nafika pale na mpaka sasa hivi tuko tunawaambia watu waanze kurudia. Unaona tuko wakati wa mvua.
Ndiyo.
Na wakati wa mvua, wakati watu wanaishi ndani ya mapori, haiko kila mtu ndio niko na bash au ile tunaita hema, haiko kila mtu ndio na hiyo. Na ndio maana mimi niko nafika Mikenge kila mara, niko naambia watu waanze kurudia kila mtu maeneo ya kwake. Ijapo manyumba zimeharibiwa sana. Na wazo mliona gisi manyumba zinaharibika.
Ndiyo.
Adui Twirwaneho M23 AFC bar RDF walidetole manyumba, walivunja manyumba, wakatoa manjanja, wakavunja hospitali, walibeba vitanda, kulikuwa mapano solaire zenye zilikuwa hospitali, walipie kila kitu walipie.
Ndiyo.
Lakini ijapo vile tuko tunaambia watu waanze kurudia, sababu gouvernement itaangalia namna gani itaanza kuassister population ya kwake.
Na kuna kwa baadhi ya maneno ya raia huwa anajiuliza kwa sasa adui anasimamia wapi?
Adui hivi adui amesimamia Minembwe Centre. Mu Minembwe Centre ndio tuko na ndio tuko tunapigania. Tulimupika Kalingi, tukamnyang'anya Kalingi. Kalingi ya kwanza na Kalingi ya pili tulimnyang'anya Kalingi, na ile Mikenge tumeisha kunyang'anya. Mingine yote hii yenye mko mnaona ngambo kule tushainyang'anya. Adui amebakia katika mji wa Minembwe, Minembwe mule mu centre, lakini ukiangalia maperiferi au kando kando ya Minembwe tumekwisha kumfukuza adui. Na adui mwenye anakia kusumbua sumbua ni yule mwenye nimesema kama umefichama.
Ndiyo.
Lakini kwa sababu tuko na maitrise ya terrain, wako wanakuja kujirendre, wanakuja watatu wawili, na waza mko mnaona gisi tuko tunawapresenter bila vyombo vya habari. Adui amebaki ndani ya Minembwe Centre, na ndio kwenye tuko tunapigania kwa sasa. Na waza kuna sikia mabomu.
Ndiyo.
Hiyo mabomu tuko tunapigania ndani ya mji wa Minembwe.
Na kuna kwa wale raia ambao wanakuwa na amani haba, ambao wanakuwa wanajiuliza na kusema eti ya kwamba vita havitakwisha. Je, nini gani ungependa kuambia?
Mtu kama akikwambia kama vita haitakwisha anadanganya, vita itaisha. Vita wakati kila kitu ambacho kiko na mwanzo ni sherti kiwe na mwisho. Na vita ilikuwa na mwanzo na ni sherti vita ikuwe na mwisho. Hapa mimi nawaza ya kwamba tukimaliza hapa Minembwe Centre tutamfukuza adui Minembwe Centre, sababu adui Minembwe Centre ameonekana wa kuchoka. Sababu wengi wamejirendre, wengi wamekuwa wamejirendre, na ukisha wamejirendre wameonyesha ya kwamba wako faible. Na ile inaonyesha kama vita iko karibu kuisha muo plateau. Sababu Minembwe, unajua Minembwe ni fief, na Minembwe ilikuwa fief. Na kama Minembwe ilikuwa fief, na kama tunafika kumaîtriser mji wa Minembwe, mimi najua kama M23 bar RDF na Twirwaneho tutakuwa tumeimaîtriser kabisa. Hiyo ilikuwa njia ambao walikuwa wanataka watoke hapa hivi hapa Minembwe waingie Lulimba mpaka waende njia za Kalemi. Lakini wakati tumebloke hapa, wakati tumewapiga hapa, imeonyesha ya kwamba nguvu Za adui zimeisha, na hapa tuko tunaelekea mwisho wa vita mu Plateau, sababu hii njo état-major yao kubwa.
Na tukitoka kwenye sekta ya Itombwe tukijielekeza huko ndani ya mji wa Uvira kwenye milima huko ya Uvira, labda watu wangependa kujua, kwa sababu ni msemaji wa wazalendo sehemu zote, labda watu wangependa kujua hali iko namna gani kule upande wa pili.
Katika mji wa Uvira ndiyo Uvira kuko kimya. Uvira hamna tatizo. Unajua hapo awali masasi ilikuwa inalialia sana katika mji wa Uvira, lakini kwa sasa baada ya sisi kurudia Makobola Munene, tukarudia na tukaja katika mji wa Uvira kufanya ile offensive, tukamfukuza adui Uvira. Tulipata kitu kimoja ambacho tulikisaisha. Tulikisaisha kwa sababu ilionekana ya kwamba indiscipline ambazo baadhi ya sisi wazalendo wenyewe tulifanya katika mji wa Uvira ilipelekea raia wengi kutuchukia, na wakati tulirudi nyuma tulienda kupata akili ingine, na hivi katika mji wa Uvira wakati tulifika kabisa situation iko sawa. Hata katika front ya Runingu, amani iko. Kulikuwa échange de tir kidogo pale Kimoka na pale Ndunda, lakini en tout cas pour le moment situation iko sous contrôle. Wazalendo wanajipanga vizuri pamoja na FARDC, tunajipanga vizuri na hapa mu Plateau tunajipanga vizuri pamoja na FARDC na pamoja na population. Unaona kuko collaboration na watu mko mnaona population kuna pita pita, wanachuruza, wanatoka Baraka, wanatoka Fizi, kila mtu analeta biashara yake, hamna shida, kila mtu anachuruza kama kawaida.
Labda tukielekea kwa wale raia ambao wanapatikana ndani ya Goma, Bukavu, Bunagana, kwa sababu nao ni moja kati ya Wakongomani ambao wana shauku ya kuona ukombozi nao unafika kwao, labda neno gani ya furaha ungependa kuambia nao pia?
Bo, mission yetu sio kufanya vita mu plateau ya Uvira, Fizi na Mwenga. Na kuishia hapa. Mission yetu ni kusema Kongo yote igombolewe. Mission yetu ili kusema souveraineté congolaise irudilie Mkongo. Unajua kuna wakati na tuko tunaambia watu, kuna wakati Kagame alisema ya kwamba problème yake sio Rais Tshisekedi. Alisema problème yake ni budongo ya Kongo ambao anasema ya kwamba wakoloni waligawa vibaya. Kuna kipande kimoja cha Rwanda ambacho kilibakia ndani ya mji wa Kongo. Lakini wataalamu na watu ambao wanajua na sisi Wakongomani ambao tunajua, sisi tunajua ya kwamba sisi ndio wenye tunaweza tukadai udongo wetu kule Rwanda, sababu Rwanda ilikuwa province ya Kongo. Sasa kama Kagame anasema ya kwamba yeye anadai udongo ni confusion, sisi ndio tunaweza kudai kwa sababu yeye alikuwa province yetu. Ile ni kitu cha kwanza. Kusema ya kwamba katika M23 bar RDF Wakongomani wenye wako ndani wamekuwa na utofauti kati yao na Kagame, sababu wao wanadéclarer kwamba ni mauvaise gouvernance ndio wanapiganisha. Sasa wakati wao wanadéclarer wanapiganisha mauvaise gouvernance, na bailleur wao, mtu mwenye anawasaidia, anawapa risasi, anawapa chakula, anawapa pesa, mtu mwenye anawasaidia kila kitu, anasema ya kwamba yeye problème haiko mauvaise gouvernance, yeye problème ni urongo. So unaona pale kunakuwa déjà utofauti, kunakuwa utofauti, na ile utofauti ndio sisi tuko tunaambia wale Wakongomani wote wenyewe wako ndani ya M23, kuambia ya kwamba mambo ambayo wako ndani ni mambo yenye iko contraire na yenyewe mtu mwenye anawasaidia iko nayo ndani. Kwa hiyo ni kusema na mwenye iko Goma, na mwenye iko Bukavu, na mwenye iko Bunagana, na mwenye iko partout kwenye adui anapatikana, sisi wazalendo, FARDC ama serikali yote kwa jumla ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tutaingia pale, sababu ni udongo wa Kongo. Unajua ya kwamba hatuwezi kubali 20 cm hii tunapima hii 20 cm ya udongo wa Kongo ambao babu walituachia iingie mu mikono ya adui. Hatuwezi kubali. Tutagomboa mahali popote ambapo adui anapatikana.
Na tukiangalia kwa sasa wazalendo mnatumika.